Point number one. Gachagua anasema ati baba akienda AU ati ODM party itaisha. Gachagua, congratulations. Wewe ni mtu silolana kabisa Kenya hii, kwa sababu Gachagua yeye anaangalia party zenye zitaanguka na yeye mwenyewe hana party. Watu wa kwao venye ameua party ya Mount Kenya, watu wa kwao, watu wa Mount Kenya wenye wajui mahali wanaenda, wamekuja wanatusumbua huku ODM. Kama unajua ODM itaanguka, kuja chukua hii mzigo yako yote, rudi nayo Mount Kenya. Anza na Martha Karua. Mumeletea baba mzigo, hata muoni mzee amezeeka, mnaongezea tu Raila mzigo. Hakuna venye mnaweza chukua NARC Kenya, party yenye sijui ilitengenezwa mwaka gani, party haina hata MCA, haina hata youth leader, alafu mnatuchukua mnatuambia ati huyo ndiye akuwe deputy wa Raila. Huyu mama party yake hata mahali polling station yenye Martha Karua anapiga kura, Raila Amolo Odinga hakupata kura hapo. Na ndio kwa maana mimi nawaambia kila siku, mimi chuki yangu na Mkikuyu haitawahi isha. Na mimi Mkikuyu mwenye nitaamini ni yule Mkikuyu amekufa na nime make sure ameanza kunuka. Kikuyu mwenye hajakufa, mwenye bado ana, hata ukipata mwizi Mkikuyu amepigwa lakini bado anapumua pumua kidogo, huyo bado anafaa kuuliwa. Huyo bado usitrust Kikuyu. Kama saa hii hao watu wametuibia party yetu, wametupea huu Martha, huyu mama Martha Karua. Huyu mama amekuja kwa party yetu kusumbua Raila Amolo Odinga, ameleta jam hapo, amekataza Kalonzo kuwa deputy wake. Kalonzo ameletea Raila kura mingi, alafu huyu mama amekuja kwa Raila akiwa anavaa longi. Huyu mama saa hii hakuna kitenge yenye ana, ni kama alikuja kununua manguo kwa Azimio. Alafu saa hii mkubwa wake huko nini, huko Mount Kenya anasema ati Raila akienda AU party yake itaanguka. Mount Kenya nyinyi mko na party gani? Kwa sababu party yenye mlikuwa nayo ilikuwa sijui PNU, ilikuwa sijui Jubilee na zote zimeanguka. Kibaki alikuwa mwenye PNU. Kibaki alishakufa na PNU yake. Uhuru Kenyatta alikuwa wa Jubilee. Uhuru Kenyatta mkamuibia party mpaka mkamuibia na makondoo zake zote. Alafu sasa hii mnataka kugrab ODM yetu. Nyinyi ndio watu wenye nimekuja kupata. Nyinyi ndio mna fund Joho na pesa ili akuja atusumbue. My friend Mr. William Samoei Ruto, we ni president na najua we ni Mnailot, we ni Mjaluo kama sisi, we ni mtu wetu wa Nyanza. My friend, shika huyu mzungu, rudisha kwao, rudisha Qatar. Joho ni mzungu, hakuna venye Joho anaweza tulindia party yetu ya ODM. TZ nini, Mombasa ni Tanzania.
Baba alikataa hii siasa duni bwana. Wacha kupiga siasa.
Baba alikataa, lakini hakunikataza, hakunikataza baba, hakunikataza.
Baba alikataa mambo ya party leader, tuachane nayo. Wewe furahisha watu.
Alafu kitu ya pili, Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho,
Wewe mwenyewe ni Mwarabu, hauna nywele. Waarabu ndio hawana nywele. Uko na nywele, toa kofia nikupee 1000 ukiwa na nywele.
ukiongea nilikuwa nimenyamaza.
Nakupea 1000 kama unasema njoo ni Mwarabu, toa kofia. Kama uko na nywele nakupea kao.
Nur, ulikuwa ukiongea sawa, mimi ni Mwarabu.
Wewe ndio Mwarabu. Raila Odinga alisema juzi mambo ya party leader tuachane nayo.
Haya, umemaliza?
Hii mambo ya siasa kupiga ati njoo ni Mwarabu, si njoo ni wapi? Wewe unajua ulizaliwa wapi?
Umemaliza?
Mama yako alikuambia wewe ni kabila gani?
Umemaliza, maliza tu.
Mama yako alikuambia wewe ni kabila gani? Unaweza kuwa Mkongo na unajisifu wewe ni Mjaluo. Sasa wewe na Mkongo na Mwarabu,
Wacha amalize.
huyo ako na siasa.
Umejua siwezi argue na mtoto wa shule.
Raila Odinga alisema mzuri baba wetu mwenyewe na tukaheshimu, na Oparanya akaheshimu hiyo uamuzi.
Siwezi argue na mtoto wa shule.
Hiyo siasa tuachane nayo na iliisha.
Haya, umemaliza? Haya, umemaliza?
Sasa huyo akisema njoo, unajua ukiongea hapa jua ya kwamba wale Waislamu wana support Raila Odinga. Wakisikia ukikejeli mtu wao watasikia vibaya. Juu Waarabu wa Waislamu Maoria na wale wa Mombasa wako na mchango kubwa sana kwa ODM.
Haya, umemaliza niongee. Ni ukweli. Umemaliza niongee.
So ukianza kusema sijui njoo, unamaanisha wale watu ni Waarabu. Juu njoo ndio kusema Mombasa, upende usipende.
Haya,
Wenye Oparanya ni kusema kule ma Western Kakamega.
umemaliza, umemaliza.
Tafadhali mimi nakuomba wakili, wewe ni rafiki yangu, wacha upige hapa siasa duni, wacha upige hapa usema ati njoo sijui ni nani, njoo sijui ni nani.
Na Raila Odinga si mjinga akachukua Joho kumweka pale akuwe deputy party leader. Kwani hakujua Joho ni Mwarabu? Wewe ndio umejua leo.
Aya, maliza alafu niongee.
Wewe ndio umejua leo Joho ni Mwarabu.
Maliza alafu niongee.
Raila Odinga hajui.
Aya, umemaliza?
Raila Odinga hajui Joho ni Mwarabu. Ndiye akamweka hapo kuwa party leader ODM.
Spika kuna hapa.
Ah, hiyo tabia mbaya.
Aya, umemaliza. Asanteni sana. Huyo ni mtu wa form 1 alikuwa anaongea.
Haina shida hata kama ni form 1, but ukweli itabaki kuwa ukweli.
Mimi ni mzee, siwezi argue na mtoto wa shule. Kitu ya kwanza, Joho ni mtu alianguka mpaka wakati wake wa kuzaliwa.
Wewe ulipita mtihani wewe.
Joho akaanguka kwa mtihani.
Wewe ulipita mtihani.
Sahii
Joho anaweza ongea kizungu, wewe unaweza kizungu wewe?
makampenasi wake wote ni watu ambao hawajasoma.
Waenda huko.
Angalia kampena wa Joho.
Waenda. Sijasoma, sawa, nimekubali. Wewe uko na nini, mimi niko na nini? Certificate ya 8 akisema tutoe nitatoa. Ya form 4 akisema tutoe sina, wewe huna. Si tunatoshana?
Umemaliza.
Si tunatoshana?
Haya, umemaliza.
Si tunatoshana?
Umemaliza.
Joho ni mtu hata kama hajasoma, ile pesa ako nayo inaweza pika kidheri kwa boma yenu kwa matanga hivyo na ibaki na uzikwe.
Umemaliza. Umemaliza.
Kwenu ukikufia hapo utafanya harambee miaka 3 ndio uende ushago.
Umemaliza.
Joho hawezi mfanyia harambee, ule ni milionea bwana. Na watu wenye hawajasoma ndio wako na pesa hii Kenya. Hiyo ndio ukweli.
Wewe peke yako ndio hauna pesa na hujasoma.
Hiyo niko nayo natengeneza. Mimi nakula mzuri, wewe unakula vibaya.
Haya, asanteni sana.
Unakula
Asanteni sana. We nani oya anataka kuongea?
mimi siwezi lala njaa.
Oya anataka kuongea. Oya.
Mimi siwezi lala njaa.
Nataka kuongea. Asanteni sana. Umejua mimi si mtu wa TikTok. Nimewaambia ukiangalia YouTube channel upate Nuru Okanga anaongea siasa, cheka ukijua huyo alikuwa anapiga TikTok na upite.
Huyu
Ukipata ya Tolbaga nywele sauce, ile maneno nasema hapa, hiyo ndio ukweli na hakuna mtu mwingine atakwambia ukweli, labda ungoje ukweli kutoka kwa Raila Amolo Odinga.
hiyo ndio unashindanga nayo kila siku. Piga TikTok.
Mambo ya kwanza, mambo ya kwanza,
Tengeneza TikTok. Watu wa media mkate mweke TikTok at trend.
mambo ya kwanza, Nuru Okanga anaenda kusimama MCA.
Sasa mimi ndio mada.
Huyu ni Mwesh, anaenda kusimama MCA Horera Ward.
Mimi ndio mada.
Horera Ward iko Matungu constituency.
Umesoma na hujui kuita Horera, unaita Horera wote na umesoma.
Mimi si mloya. Haya, Nuru Okanga anaenda kusimama Horera Ward huko Matungu constituency.
Ona.
Haya, huko ni Kakamega County. Huko mtu ambaye ako huko mwenye anagawanga ticket za ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Wewe ni mjinga wewe. Mimi nafikiria unapiga siasa ya maana, kumbe ni siasa tu.
Saa hii Nuru Okanga ana support mzungu. Sijui kama Nuru Okanga anaenda kusimama Qatar.
Kwani Wycliffe ndiye anapiga kura?
Nuru, ukiongea hadi nilikuwa nimenyamaza.
Unajua huyu jamaa anapiga siasa. Sikia, na wacha nikuulize swali ya mwisho niende.
Kwani huyu Joho amewapea pesa ngapi? Joho amewapea pesa ngapi?
Swali yangu ni unaona sasa nani rafiki yangu?
Spika yuko. Nani Nuru? Spika yuko.
Nani anaitwa nani?
Spika yuko.
Unaona nani huyu Peter Salasya. Peter Salasya sasa angekuwa MP wa ODM.
Nuru, spika yuko hapa, wacha niongee.
Wakati alienda kupewa certificate, Oparanya akamnyima, akapea mtu wake. Peter Salasya akaenda DAP wakampea. Oparanya akasimamisha mtu wake wa ODM. Alikuwa namba ngapi? Oparanya hana uwezo wa kukataza watu wa Kholera Ward wasinichague. Wale watu kama wameamua atanipigia, na yeye apige Kholera Ward kura. Yeye anapiga kule Butere. Aende kule Butere apange Butere. Watu wa Matungu wajipange huko.
Umemaliza.
Tengeneza TikTok na hauna nywele kwa kichwa.
Umemaliza. Umemaliza.
Tunakubaia nywele.
Umemaliza.
Hauna nywele. Ndevu mpatia.
Asanteni sana. Umejua Nuru Okanga ni mtu ambaye anapenda hizi vitu za media, kuchekesha watu kwa media. Mimi si mtu wa TikTok. Mimi ile maneno naongea hapa ni maneno yenye Raila leo angekuwa Kamkunji angeongea hii maneno inaongea hapa leo. Kwa hivyo usiponisikia, labda ungojee nini Raila Amolo Odinga aongee. Nuru Maloba Okanga, huyu mtu anaenda kusimama Orera Ward. Orera Ward iko Matungu constituency. Matungu constituency iko Kakamega County. Mtu mwenye tumepewa mandate ya kugawa party ya ODM, ticket za party ya ODM huko Kakamega ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyu mzee mwenye nani, mwenye Nuru anatusitusi hapa. Huyu Nuru Okanga ana support Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho, nawaambia ukweli, Ali Hassan Joho hana kura yake. Ali Hassan Joho ni mtu ambaye anategemea kura ya Raila Amolo Odinga, kura ya Wajaluo na Wakamba wenye wanaishi Mombasa. Hakuna Waarabu Mombasa.
Hakuna kabila ya Joho Mombasa. Na mimi nataka niwaambie, hii kitu nasikianga mnadanganyana hapa kila siku. Kura ya Kenya tunapiga kulingana na ukabila. Kama wewe ni Mjaluo, mimi saa hii hata Mjaluo asimame, hata Miguna Miguna letwe, huyu mwenye tulipeleka kwao aletwe saa hii asimame hapa Kenya, juu anaongea tu Kijaluo, hata kama anaongea uchafu gani, mimi kura yangu nitaamka asubuhi nipige kura hapo, kwa sababu ni Mjaluo. Hii Kenya watu wana vote na ukabila. Kwa hivyo Nura asinidanganye ati juu sasa Ali Hassan Joho ako na pesa hapa Mombasa, anagawagawa pesa kidogo kidogo hapa Jacaranda, mpea watu si watano hapa Jacaranda, ati atuambie ati Joho ataridhi ODM. My friend, nawaambia hivi, sitamaliza leo, nitamaliza kesho. Kwa hivyo nyinyi kesho mkuje saa 8. My friend, Ali Hassan Joho, Jacaranda haina mtu wako hapa. Mtu wako hapa ni mtu ambaye mlipata naye grade the same, Nuru Malobo Kanga. We ulipata D, Nur naye hajamaliza form 4, ndiye ako class nini? Ako grade inaitwaje? Hii class 8 junior. Kwa hivyo Nuru Okanga pia alipata class 8 peke yake, alisoma hapa Gumbaru School, shule ya wazee, akapata 101 marks. Saa hii ameenda high school, amebook mtihani, amebook shule ingine huko Rera Ward mahali anaenda kusimama. Nuru Okanga pia najua anaenda kupata D minus kama Joho. Wakuweka class ngapi? Mtu mmoja kuwe president, mtu mmoja kuwe deputy wa mwingine. Nione kama hiyo nini Nur na Joho wake watapita. Maneno inataka kuongea hapa.
Yes.
Wacha nimalize bwana.
Kwa majina
Kwani shida ni nini?
Okitie.